Ngoja niwaambie tabu yenyewe, ngoja niwaambie tabu yenyewe, unamtisha nani? Maana duniani anayetishika tajiri. Wananchi mwelewe, mtu mwepesi kutisha duniani, mtu mwepesi sana kutisha duniani tajiri. Masikini unamtishaje? Masikini umwambieje? Umwambie nyumba yake utaichoma moto, anayo? Umwambie nitakunyima maji ya bomba, anayo? Umwambie nitakunyima taa za umeme, anazo? Umwambie nguo nzuri utapata wapi, na yeye ana viraka kavizoea, wewe unamwambia vipi? Maskini mgumu sana kutisha. Unamtishaje maskini? Hashtakiki kwamba kafilisika. Maskini anafilisika? Magazeti ya serikali kila wiki yanatangaza fulani kafilisika, fulani kafilisika. Hamna jina la masikini hata moja mle. Masikini anafilisika, maisha yake yote ya kufilisika, atafilisika vipi tena? Ili wananchi jambo hili msilisahau hata kidogo. Masikini hatishiki. Na wanapotisha namna ile kama mtapata tabu, huwa hawatishi masikini, huwa hawatishi kabwela. Wanatutisha sisi tulioanza kuonjaonja. Hawamtishi kabwela. Kabwela utamtishaje? Sitaki kusema mengi, lakini tulitisha tisho juzi juzi hapo. Watu wakasema msaada kama mnafanya jeuri, msaada fulani hampati, tukasema hiari yenu. Ndio, tukasema hiari yenu. Na kweli ikazibwa zibwa misaada, ikazibwa zibwa, ikazibwa zibwa, ikazibwa zibwa barabara. Wakafikiri tutatetemeka. Hatukutetemeka. Hatukutetemeka. Lakini Msukuma alikoswa nini? Chakula analima mwenyewe. Jembe lake wala si la mkopo, lake mwenyewe. Nyumba banda lake mwenyewe. Maji machafu machafu, hana maji ya bomba, maji anakwenda mkewe kwenda kuchota. Kuni zake mwenyewe. Leo hata dunia yote ingesema Tanzania hampati misaada kabisa, tunakata, Msukuma angeumia. Ha? Matisho yale natishwa mimi, maana mimi nakunywa maji ya bomba, huenda yakakatwa, huenda yakakatwa, nitaumia mimi. 90% ya Watanzania hawapati maji ya bomba, nitatishwa mimi. Julius, maji ya bomba utapata wapi? Hamtishi Msukuma, anatutisha sisi tunaoanza kupata pata maji ya mabomba. Lakini si Watanzania. Watanzania 90% hana habari maji ya bomba, hana habari yananywewaje, yanafananaje. Hata bomba hajaliona maisha tangu kazaliwa, hajaona hii bomba hii. Kwa hiyo matisho tisho haya tunapotishwa, matisho tisho haya tunapotishwa, tunatishwa kina Julius. Ndio nikasema, ndio maana viserikali vinapopatikana vikasema tutaishi. Hii mirija mirija hii sawa hii. Watu wanaofuatwa kuambiwa, lakini hii serikali yenu hii, maneno haya kushika mirija haya mazuri haya yanaleta hasara. Watu wanaofuatwa si wakulima, si wafanyakazi wa kawaida kama nyinyi. Hapati haji ng'o, anakwenda kwa mtu ambaye hali yake alhamdulillah. Anakwenda kwa mtu ambaye hali yake alhamdulillah, anamwambia tazama kiserikali chenu, Kinataka muishi eti muishi kama masikini, Eti huo ndio ujamaa, Muishi kama masikini eti mfunge mikanda, Itafaa wapi namna hiyo? Kweli wanaona mambo yatakuwa hatari haya, Yatakuwa hatari kwa nani? Wewe mheshimiwa, naona unakubali yatakuwa hatari kwa nani? Yatakuwa hatari kwake huyu, sio kwamba yatakuwa hatari kwa Wasukuma, kwa Wanyamwezi, kwa Kabwela, rafiki zangu wanafanya kazi hapa mjini, Atapata hatari gani? Hatari gani? Hatari gani hapa? Uongo mtupu. Uongo mtupu, Uongo mbaya ule. Na siku zote ndivyo tunavyotishwa tishwa.
Mwangalie sana mambo yaende vizuri, mkivuruga vuruga mambo yatakwenda vibaya. Wanatuambia hao, watuambia nchi wanaita Waingereza, wanasema middle class, wanasema middle class, wanasema kama unataka nchi iendelee, nchi iwe nzuri, nchi ya kuaminika, ni nchi ambayo ina middle class. Ina middle class maana yake nini? Ina watu ambao wameanza kuwa hali yao nzuri, tabaka la juu zuri, la vielfu vielfu, wana mashamba manono manono, wana maduka manono manono, mameneja wakubwa wakubwa. Ukianza kupata watu wa aina hiyo wengi sana katika nchi, sehemu yao ikaanza kuwa kubwa, nchi hiyo imeanza kuwa barabara. Nchi ambayo si barabara ni nchi ambayo haina watu hao. Wanasema jinsi ya nchi ya Afrika, wanasema kwetu, mkitaka kuzisaidia nchi za Afrika zitulie, ziwe na amani, ziwe nzuri, zipendeze, lazima msaidie kujenga middle class, wanaita middle class. Maana yake ujenge watu hapa hapa katikati, mfanyakazi yeye yuko chini, wao wako hapa juu yake. Sasa hapa kuna kabaila mkubwa, hapa wako hawa watu wao tabaka hii ya katikati, na chini wafanyakazi. Wanasema sasa uwe na middle class, tabaka hili la katikati. Hili la katikati kwa desturi yake linafanya urafiki na lile la juu. Kwa hiyo wanasema jitihada ya kuunda nchi hizi ziwe nzuri, zipendeze, ni kulijenga hili tabaka la katikati, tabaka lao. Na sisi tunasema sisi nia yetu ni kuunda nchi ambayo ina tabaka moja tu basi. Ina tabaka moja tu, tabaka la wafanyakazi basi, wala tabaka nyingine. Lakini kama nilivyowaambieni juzi, ingawa nikieleza hivyo mambo mazuri sana, lakini tamaa kila mtu anayo. Kila mtu anayo. Akaja mtu akaninong'oneza, tazama mwalimu huyu, mwalimu wenu huyu anajisema maneno yao. Eti anataka wote muwe maskini. Hayo ndio maneno yao. Huyu mwalimu wenu huyu eti anataka wote muwe maskini. Asipatikane mtu ambaye hali yake sawa sawa. Huyu mwalimu anawadanganyeni. Itakuwa nchi gani hiyo? Hamko msitajirike. Itakuwa nchi ya namna gani hiyo? Huyu mwalimu anawadanganyeni. Wewe leo tazama katika nchi nyingine, ukienda katika nchi fulani utakuta leo Waafrika wana magari, wanatembea kila mtu na gari lake, Kila Mwafrika ana viwanda, ana kiwanda chake, Mwafrika ana miduka mikubwa mikubwa. Mwalimu yeye anawaambieni eti nchi yenu hii isiwe na watu wa namna hii. Sasa jitu likiambiwa hivyo, ninaona lakini kweli huyu mwalimu mbaya huyu kweli, Huyu mwalimu kweli mbaya sana. Mwalimu mbaya. Mwalimu mbaya. Hivi nchi gani hiyo itawezekana? Nchi gani? Wala haiko duniani hata moja. Nchi hiyo ambayo kila mtu awe na duka lake, kila mtu na kiwanda chake, kila mtu ana nyumba yake anapangisha. Ni dhahiri hii ni tamaa, wapewe wachache, wanyonye wengi, kwa sababu haiwezekani hata kidogo nchi hii iwe kila mtu ana kiwanda, kila mtu ni tajiri, kila mtu ana nyumba anapangisha watu. Mama yangu, maneno ya ujinga sana, maneno ya maana.
Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyasema hayo Februari 9 mwaka 1967 katika ofisi ya chama cha tano Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam alipopokea maandamano ya wafanyakazi kuunga mkono Azimio la Arusha.
Pata watu kama sio.